Nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana. Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Ama ni aje? Ama ni aje?
It is now so despicable. It is very insensitive. It is very inconsiderate for the government that we elected that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people of Kenya. And I want to remind the president, tafadhali, angalia nyuma uangalie Wakenya wale walikuweka kwenye uko. Wakenya wanaumia.
Wenzangu wa Bungoma, msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua.
Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremuke chini. Ama ni aje? Ama ni aje? Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya. Kwa hii taxes wanaongeza usiku na mchana.
It is now so despicable. It is very insensitive. It is very inconsiderate for the government that we elected that their preoccupation every day is to add the cost of living to the people of Kenya. And I want to remind the president, tafadhali, angalia nyuma uangalie Wakenya wale walikuweka kwenye uko. Wakenya wanaumia.
Ya bottom up nafanya kazi, watu hawaje kupiga kelele, wacha watu kupiga nduru. Hii serikali inafaa iende 40 years, 50 years, ikiwa kama Museveni, tunaweza kuwa tumeenda mbali, tumemaliza deni yote.